Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Wacha tuendee neno letu la leo. Neno linasema ya kwamba jifunze kunyamaza kimya. Kabla tuendelee hilo neno, bonyeza hiyo alama hapo imeandikwa subscribe, alama nyeusi hapo, like, comment and share. Ukifanya hivyo utabarikiwa, maana neno hili litafikia watu wengi. Likifikia watu wengi, likiwabariki, likiwafungua, pia wewe utabarikiwa, pia wewe utafunguliwa. Basi neno letu linasema ya kwamba jifunze kunyamaza. Haleluya! Naamini unanisikia. Ukinyamaza, hakika nakwambia utaona mafanikio. Kuanzia sasa jifunze kunyamaza. Endapo una jambo unasubiria, endapo kuna kitu unasubiria, labda ni kazi, labda ni ndoa, jifunze kunyamaza. Usiwe mtu wa kuongea ongea, kwa sababu kuna maroho, kizungu tunaita monitoring spirits. Yaani kuna maroho yanakufuatilia wewe kwa hatua zako zote, ili kuona ya kwamba umeshindwa, haufanikiwi katika kila jambo lako. Sasa ni wewe mwenyewe huwa ndo una feed information yale maroho. Wale mahadui zako ni wewe mwenyewe ndio huwa unawapa information. Unawapa information kivipi? Wewe utasema ya kwamba hili jambo wacha nimwambie rafiki yangu, hili jambo wacha nimwambie mamangu, hili jambo wacha nimwambie ndugu yangu. Haleluya. Lakini wale ambao unawaambia ni kweli hawana nia mbaya na wewe, lakini wanashikana na watu ambao wako na nia mbaya na wewe. So labda wewe mwezi ujao unataka kutolewa posa, kuna posa inataka kuja tolewa kwa ajili yako. Sasa wewe uanze kuambia marafiki, uanze kuambia ndugu, uanze kuambia watu wengine. Haleluya. Pia wale wako na marafiki zao, wako na ndugu zao, wako na familia zao ambao pia watawaambia. Sasa pia wale ambao wataambiwa, wengine ni mahadui zako. Wengine wale ambao wataambiwa, wataambia mahadui zako kwamba mtu fulani mwezi ujao anakuja kutolewa posa. Sasa hapo maadui zako wanaingilia kati, wanasema kwamba haitakuwa. Wanatumia hizo nguvu zao za giza ili jambo lako lisifanikiwe. Lakini kama hukuongea, hawapati ile information, hawajui kunaendelea nini, mpaka wanafanya kuona tayari umekuja kutolewa posa, jambo limetendeka. Nitawaambia hivyo, nitarifaa katika maandiko ya kwamba wakati Yesu alipokuwa akiishi kule Nazareth, Shetani hakujua kwamba kuna Yesu, huyu ni mtoto wa Mungu. Alikuwa hana information yoyote, alikuwa hamfuatilii Yesu mpaka Yesu ikafikia wakati ameenda kubatizwa pale, ndipo Roho wa Mungu akashuka akasema ya kwamba huyu ni mtoto wangu kuanzia sasa. Haleluya. Shetani ndo akapata information pale. Ndio Yesu alipoongozwa na Roho kupelekwa kule nyikani, ndio shetani akamjaribu Yesu kupitia kile ambacho alikisikia, ya kwamba kama wewe ni mtoto wa Mungu, geuza hili jiwe liwe mkate. Haleluya. Ni baada amepata information kwamba huyu ni mtoto wa Mungu, lakini alikuwa hajui. Haleluya. Pia wewe nimekuja kukwambia kuna vitu maadui zako hawajui, lakini utaviongea mwenyewe wapate kujua. Haleluya. Sasa wakati pia wa Samsoni alipokuwa na Delila, Delila akatumiwa na wale wafalme, akaambiwa muulize huyu Samsoni ni kitu gani ambacho kinaweza kumuua, hizi nguvu zake tukazijua ili tukaweza kumshika. Sasa Delila akambembeleza mara nyingi Samsoni aambiwe, mpaka Samsoni mwisho wa siku alikuwa anamdanganya danganya, lakini akamwambia ukweli kwamba nguvu zangu ni uninyoe hizi nywele ndio utakuwa umenimaliza. Na akanyolewa. Ni baada ya kuwa ameongea mwenyewe, amemfeed bibi yake na ile information. Bibi yake naye akachukua akawapelekea maadui. Pia kuna bibi yako vitu vingine haustahili kumwambia. Pia kuna rafiki yako vitu vingine haustahili kumwambia. Pia kuna wazazi wako vitu vingine hustahili kuambia. Wacha waone vimetendeka. Haleluya. Na seti ni kwa ubaya huwapendi kwa sababu ndio huambia. Ni kwa sababu ya wewe kujilinda, kulinda yale mafanikio yako. Kwa sababu ukimwambia babako ataenda labda ni anashikana na marafiki zake, labda usijue wanacheza draft, wanacheza kigogo ama wanakunywa pombe. Akilewa pale ataanza kuhadisia, mtoto wangu amesema mwisho wa mwezi hautamaliza wewe, kuna pesa nasubiria, atanunua gari. Unaona? Sasa pale kuna adui pale.
Ama unaweza kuwa hakuna adui, lakini wale marafiki za babako, mmoja atatoka pia ataenda ongea kule. Kumbe kule ambako anaongea kuna maadui. Nadhani umepata kitu, mtu wa Mungu. Basi neno hili usiliache tu, kuna mtu litamsaidia. Gusa hiyo alama ya subscribe ili ukifanya hivyo litafikia wengi, na likifikia wengi utabarikiwa pia wewe mtu wa Mungu. Basi Mungu akubariki wewe ambaye uko mgonjwa, wewe ambaye uko na shida aina mbalimbali. Amini kuanzia sasa kwamba unaenda kupokea uponyaji kupitia kwa jina la Yesu Kristo.